Tumekuwa Afrika Mashariki, lakini katikati, wakati tunaendelea na Bongo Star Search, kuna maneno hapa yamekuja kuhusiana na situation ya Willy Paul na kulalamika kwamba artists wa Kenya wanadharauliwa na Watanzania au wa nje ya nchi ya Kenya wanapewa nafasi zaidi.
Wala.
Kuna saga hii ya Willy Paul, maneno gani wewe unayo ya kusema kuhusiana na kilichoendelea?
Amecheza vizuri. Naomba nimpongeze. Ametumia platform vizuri ya ile festival, katengeneza kiki ambayo tunamzungumzia mpaka leo.
Kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo mimi nampongeza kwa sababu wote kitu alichokifanya amekifanya na kimeenda mjini. Otherwise mi hata wimbo mmoja ukimuuliza Mtanzania hawajui nyimbo zake.
Bwana wewe.
Lakini Watanzania sasa hivi wanamjua kwa sababu katumia mgongo wa Nasibu.
Diamond,
Wa Nasibu. So mimi nampongeza, lakini najua kajifunza kwa sababu si unakumbuka alikuwa anajiita Willy Paul nani msafi.
Willy Paul msafi,
Kajifunza kutoka kwa huyo baba yake.
Nasibu Diamond.
Alafu akampelekea baba yake.
Bwana wewe.
Dogo ana trend mpaka leo, ni siku ngapi sasa hivi?
Kama tatu nne.
Kama tatu nne.
Umeelewa? So mimi nampongeza, mimi simdiss, nampongeza. Akajiongeza, tunamuongelea mpaka sasa kwa sababu angepanda tu, hamna mtu bongo angekuwa anamuongelea.
Na hii italeta impact kwenye mziki wake.
Hamna muziki wake hawezi kushindana na kwetu huko.
Positive.
Wakenya wakubali kitu kimoja. Tunawazidi kila kitu kwenye biashara ya muziki. Tuongee haraka haraka. Tunawazidi kila kitu.
Kila kitu.
Sisi ndo, yani sisi ndo tunajua branding, sisi tunajua biashara. Imetoka top 10 ya most listened to artists in East Africa.
Very true.
Nimeona one paka, yani ni sisi. Alafu Wakenya unajua kwa nini nawauma? Kwa sababu eti we know how to speak English, you guys don't know how to speak English properly. Our GDP is better.
Wewe.
How can your artists be doing better than us? Tunawapiga nyundo.
Na huyo ndo Master J mwenyewe.
Yani GDP wanatushinda. Kiingereza wanajua kuliko sisi. Lakini Kiingereza bila hela, it's just noise. Yani inakuwaga tu.
Kelele.
Kwa ndio maana msanii wetu kalipwa $150,000.
Wow.
Yani Willy Paul kama alipata dola 1,000.
Atulie.
Umenielewa?
Yo.
Case closed.
Asante.
Asante.
Master kamaliza. Mimi kwa lalamika hii airtime tungemuongelea hata nani? YJ Kiboko.
Tumpe tu kwanza sikiliza, wale ni majirani zetu, ni ndugu
Waije kiboko.
Very true.
zetu.
True.
Tumsaidie tu, tunamuongelea, lakini sasa mziki hana. Wakuja kushindana huko.
Willy Paul.
Yeye anataka kushindana na Mondi. Zuchu hamwezi.
Bwana we.
Yule mimi nampa misomisondo.
Umepigaje hapo?
Mama la mitoto.
Tena misomisondo mwenyewe mkubwa kuliko, yani ana uzito kuliko, yani samani misondo nimewakosea sana.
True, true.
Yani yule ningempa Harmorapa.
Sema
Na tabia mbaya.
Case closed, case closed.
Ameni, ameni, ameni.
Haya, tuendelee sasa.
Mimi nafikiri it's about time Willy Paul apande ndege aje kwenye usaili wa BSS Tanzania.
Kennedy, you are bad.
No.
Aombe nafasi.
Natafuta nafasi.
Ili akipita sasa, akipitishwa na majaji ndo
Madam, come on.
Wapi?
tutasema bwana huyu kichwa.
Kwa wale ambao nimeona mwaka huu between Uganda, Kenya na Babati, Willy Paul atoboe hata kwa 2%.
Yeah.
Jamani. How was the experience so far?
Yo.
Of course, hii ni ya kwanza ambayo ime